Bismillah. Hatujaombea mtoto. Bismillah, bismillah.
Bismillah wa billahi.
Bismillah. Wale watu wenye Waislamu walifunga juzi wasema Bismillah. Acha tubariki mtoto. Ndio sasa baba yako, I'm blessing my daughter. Usisonge. I'm blessing you in Jesus' name.
Sorry, sorry baby. Sorry.
I'm blessing her in Jesus' name. Can we all say amen? Mshike tu vizuri asisonga songa.
Sorry.
Hey guys, kunyoa mtoto ni ngumu. Hata nikuja na mashine sasa nilikuwa nishamaliza.
Hiyo vibration. Hiyo vibration. Unajua inaweza fanya hata mtoto achizi.
Si ndio?
Mm.
Juu bado anapumua na kichwa. Wewe pia nataka kumnyoa uweke nini? Rasta. Kunyoa smart. Sija inakuwa lazima inyolewe yote ama?
Usinyoe yote. Hivyo venye umenyoa imetosha.
Unajua last time nywele ya Petro ni mama alinyoa. This time sasa haiwezi fika. Nasema bado mtoto amegonga 2 months.
Nikwambia ingekuwa ni mimi ningemwacha tu na hiyo nywele.
Maana na nywele shosho alikuwa anasema nywele ya tumbo inaweza pea mtoto laana.
Ah, kuna laana gani?
Hii ni nywele ya tumbo.
Hakuna laana.
Actually unajua kimila wanasemaga, Waluhya wanasema wao wanapeleka wanyolewe nyumbani. Na sisi tumeenda against all odds. Sisi mila yetu ni Mungu.
Ah, sisi hatuna hiyo mila. Si mama alisema. Si alisema.
Mama nilipigia mama akasema kama bado hajafika mnyoe tu.
Eh. Eh. Sisi si Waluhya.
Huyu ni
Wewe ni Mluhya.
huyu bwana yako ni
Bwana yangu ni Mluhya. Bwana yangu ni Mluhya. Wewe ni Mluhya. Ujaenda wewe ni Mluhya nini wewe?
Ukienda ushago ulipeleka Luhya land.
Si ndio nashangaa unaniambia story za Waluhya hapa.
Sisi ni watu wa power. Tunataka power.
Siku hizi hata watoto waliacha kunyolewa.
Na mtoto lazima kama baptism ndio anafanyia ushago kanisa ya ushago. Sisi tunataka power. Niambia sasa ile siku yenye utaanza nishike mtoto wangu sasa nianze kusema nataka kumshuka pussycat. Hai yeah. Bismillah. Bismillah sasa unakaa smart. Usilie sawa mama. Haiwezi kuua. Your daddy loves you.
Nilikuwa nakula. Ngoja.
Bismillah.
Babe, ngoja. Ngoja, kuna anakula nafasi.
Amelala. Bado. Mwinue juu kidogo hapa nyuma itakuwa tricky. Now the baby looks beautiful. Mama Peter alikuwa anasema asinyolewe.
For me, my idea was we just keep the hair.
What's your idea? Si mtoto lazima anyolewe.
Si lazima.
Guys, hebu mtuambie hapo hivi.
What's your tradition, by the way? Does the kid have to be shaved by the grandmother? I know for Kisiis, Luhyas, it's a must. In fact, in Kisiland, they say the first hair, the first hair belongs to the mother-in-law.
Kuna Wakisii?
I don't know why. Where does the mother-in-law take the hair?
Sauti yangu inaingilia hapo.
Where does the mother-in-law take the hair? Kisiis, tell me.
Hii nywele yangu, nywele ya mtoto wangu siwezi patia mother in law.
Kisiis in the house. Hmm? Si mother-in-law, si mom. Mom ndiye anabeba hii nywele. So where does she want to?
Mother in law ya like my mom.
Yeah.
Hata mamangu nitamuuliza mahali anapeleka hiyo nywele.
Where would you take?
Kwani ni mchawi? Napeleka nywele wapi guys? Nywele ya mtoto ikinyolewa, by the way, there was a time nishaikuwa na experience nilinyoaga mtu mwingine kwa kinyozi, akabeba nywele yake yote.
Akabeba nywele.
Ndio nilijuaga kumbe watu wanaaminiki mambo mingi.
Beba haijaisha.
Kidogo tu.
Eh.
Bismillah, bismillah, nabariki mtoto, bismillah.
Bismillah saaje. We. Bismillah saa ngapi na nne?
Yaani sana shangaa ni bismillah gani inafanya.
Eh?
But nywele ya Petro ilinyolewa na mamangu. Pole mama, pole.
Hata yeye haja accept history ya kunyoa.
Tukimnyoa hivi za nywele nataka kuanza kumea kama mohawk. Nusu.
Mtoto vizuri.
Unataka
Bismillah, nitamkata masikio ya.
Wapira si imetosha. Ai.
Naenda kumwosha sahi sahi.
Imetosha.
Ananyolewa chini. Hii hata nimebusa tu, nimetoa tu juu juu.
Ah ah.
Hii hakuna kitu nimefanya hapa.
Si umemnyoa? Kwani si nilikuwa kumnyoa?
Namnyoa haraka haraka na mimi pia nibomolewe nywele. Hii nywele yangu alishakataa jana.
Iko sawa. Iko sawa baby.
Bismillah, bismillah. Harakata. Bismillah. Mungu atakubariki sana. Utakuwa mtu mkubwa, utakuwa president na women rep wewe. Mimi pia wanasema lazima umbariki.
Nataka kutoa hizi zenye hazijalainika.
Basi, unataka utatoa pole pole, sio kuna karatasi. Guys, we've come to the end of the show. Wewe. Kwambia wewe unajua kuishi kwa one compound kusema nini? Hii ni maji ya mvua. Nimulike vizuri. Hii ni maji ya mvua ya kuosha mtoto. Huyu mama amenishika hapa, sisi enda kazi bwana. Ha?
Babe, vitabu wewe ndio umeshuka vitu za wanawake.
Nani? Si mmeshaanza kunibomoa.
Tabia. Tabia.
Unasema
Siku hiyo kuja umeshuka hizi vitu, tutakurudisha mpaka kwa huyo mtu amekushuka hizo vitu.
si ulikataa kunishuka na nikashuka na mtu mwingine na pesa.
Siwezi kushuka hizo vitu.
Wacha nikuwekee maji niende kazi.
Kwani wewe ni mwanamke?
Hiyo unachota ni ya nini?
Si ni maji safi ya kuosha mtoto.
Ha? Hiyo ni ya mtoto? Oh, ya kuosha mtoto hii. Unaweza beba ama nikubebe?
Ah, mimi naweza beba hii kibuyu saa hii.
Ha?
Si kama ulikuwa unajenda sina chotanga ikiwa imefika hapa ndio na.
Si ukiishi kwa one compound unafaa ujue kubeba maji.
Ah ah, twende.
Hmm?
Maji yenye iko kwa nyumba si clean water kama si ni maji poa, lakini hii ni ya mvua.
Hii ni ya mvua. Sasa nikubebe?
Biblisha mtoto wewe.